Zaidi ya vijana 2,000 wamejitokeza kutafuta nafuu ya ukosefu wa ajira katika mchakato wa kufunguliwa kwa nafasi za kazi kwa zaidi ya watu 10,000 kwenye meli za kitalii. Afisa mkuu mtendaji wa huduma za meli hiyo katika hoteli ya Kilifi Bay, kaunti ya Kilifi, Chandra Seopol, amesema Kilifi inaongoza kwa waajiri wenye ukarimu hasa katika sekta ya utalii. Aidha, kati ya nafasi zilizopo ni za wapishi, wahudumu wa nyumba, useremala na wahudumu wa vidimbwi vya maji miongoni mwa kazi nyinginezo. Nafasi hizo zinatazamiwa kuyafaidisha takriban mataifa 9 kwenye Kenya ikiwa moja ya mataifa hayo.
The turnout has been great. We have seen numbers ranging between 200 and 300 people so far from all over the county. And the basic aspect for one to really thrive in this industry is to gain experience. The beauty of hospitality is you can grow by training, on-job training.
And I think it's very good for Kilifi because the people from Kilifi have to take the opportunity to get the jobs on the cruise ship, which is a very well paid jobs, and they have the chance to travel the world, they have the chance to work, travel and earn money, and also do a big network. They will work with 65 nationalities on board, and the minimum salary that we pay for the cleaner is starting from 107,000 shilling, and it can go up to 250, up to 300,000 shillings.